Isaac, ndugu zako wametoka hapa na wamezungumza ambao wamezungumza. Nadhani wewe mwenyewe umeweza kuwasikia wakisema kwamba hamkucheza mpira na mlifanya makosa kuwafukuza wenzenu pale uwanjani, ndio maana mkalikosa kombe. Isaac, mambo vipi?
Bana salama, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu kumekucha, kwa salama, tuko station alimaarufu kijiwe maarufu katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Naam, sawa daktari, twende kazi.
Naam. Nadhani umewasikia ndugu zako walivyotoka hapa.
Nimewasikia. Nimemsikia msemaji aliyepita kabla mzee Chembela akisema
Ndio. Aha.
kwamba Simba kufika mashindano haya fainali ni fluke. Kama wao wanaweza basi wafanyaje? Wafike tena fainali msimu ujao.
Ndio.
Hayo ni mazungumzo ya mzungumzaji aliyepita Bwana Salum kwamba Simba kufika fainali hii ni fluke, kama wanaweza wafike msimu ujao.
Ndio bwana sana. Ndio.
Sasa mimi tu nijibu, najua kuna mtu unaweza kaongea kitu lakini unashindwa kuelewa unachoongea.
Ndio.
Salumu kabla kuongea hilo la Simba anatakiwa ajue kwamba yeye ndio kwanza alianza fluke. Yaani wao ndio walioanza fluke.
Walianza hizi shida hizi na matatizo yote.
Ehe. Kwa sababu wao msimu 2022 23 so wamefika fainali.
Ndio. Wamefika finali.
Wamefika fainali. Msimu uliofuata ambao ni msimu huu
Wameishia nani makundi.
wameishia hatua ya makundi. Kwa hiyo Salumu klabu bingwa sio?
Klabu bingwa. Ndio.
Sasa Salumu ilitakiwa aanze kusema kwamba yeye aizungumzie Yanga kwamba Yanga ndio wameanza na fluke kabla ya Simba.
Okay.
Kwa sababu Yanga amefika fainali 22 23 ya shirikisho kwa kutokea klabu bingwa.
Ndio.
Msimu huu kwenye klabu bingwa anakwenda kutolewa hatua nini ya makundi. Ameshindwa kupenya robo. Hiyo sio fluke. Kwa maana yake ni kwamba ufahamu wa kile unachokiongea unashindwa kuelewa nini unachoongea.
Okay. Isaac, tuende kwenye mchezo sasa moja kwa moja ambao umepigwa pale Amani Zanzibar. Kwa namna performance ya timu yako ilivyocheza dhidi ya RS Berkane, umeridhishwa?
Kwa namna timu ilivyocheza nimeridhishwa. Nimeridhishwa kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, umeonekana.
Ndio.
Timu imeperform kwa uwezo wa juu sana.
Ndio.
Tumejaribu kila namna sababu mchezo wa mpira unaenda na bahati. Kwa hiyo jitihada zote wachezaji wamepambana, wamefanya chini ya benchi la ufundi Mwalimu Fadlu. Kwa hiyo sisi tumewapigia wachezaji wetu makofi na benchi la ufundi kwa kile ambacho ama zawadi walichotupa msimu huu, kwa sababu hatukutegemea na yakuwa matarajio yetu kwamba tunaweza tukafika fainali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upambanaji ule hakuna no doubt, hamna anayeweza kalaumu wachezaji, benchi la ufundi, hatuna deni.
Hamna deni na Simba. Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya bonus brother. Tulikuwa tuna phase 15 katika kwenda kutengeneza Simba Sports Club chini ya Fadlu.
Ndio.
Simba anafika fainali ya kombe la shirikisho yuko phase ya 8. Simba anafika fainali ya shirikisho yuko phase ya 8.
8
Maana yake hapo phase ngapi bado hazijakamilika? 7.
7.
Kwa hiyo uone ni namna gani ambavyo Simba amepambana kwenda kufika fainali ya kombe la shirikisho hali ikiwa hawajakamilisha zile phase walizokuwa wanahitaji.
Okay.
Kwa sisi tunawapongeza benchi la ufundi, uongozi wa Simba kwa kile ambacho tulichokiona kwenye timu yetu ya Simba. Tutarudi tena msimu ujao kwa nguvu kubwa wakati tunakwenda kwenye shindano ya klabu bingwa.
Okay. Tuje sasa kwa timu pinzani ilivyocheza, lakini maamuzi ya muamuzi wa refari ya kati ambaye alikuwa ni wa mwisho. Umeridhishwa kwa kiasi gani au kuna sehemu gani ambayo hujaridhishwa?
Sehemu nyingi ambazo hatukuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi kutokana na namna jinsi alivyokuwa anaamua, na inaonekana kabisa mwamuzi alikuja kwa maagizo kwa ajili ya mechi ile ili kulengwa kwa mwamuzi alikuja na yale ambayo tayari aliyokuwa ameshapewa kwamba achezeshe kwa maagizo, na ametimiza malengo ambayo tayari alikuwa amepewa.
Ndio. Ndio. Mwamuzi? Ndio. Okay. Kwa nataka kuniambia hajachezesha kiasi. Hajachezesha kiasi.
Wewe rudi angalia, kuna foul moja ambayo tulifanyiwa. Wakati tunafanyiwa foul mchezaji wetu, nakumbuka kama alikuwa ni Joshua Mtale, alifanyiwa foul. Ndani ya muda huo huo nao wanafanya foul, lakini foul yetu imekwenda, referee ameenda kuitoa foul kwa Berkane.
Ndio.
Sisi tumekwenda kufanyiwa foul akaiacha. Kwa hiyo ni makosa mengi sana ambayo mwamuzi aliyokuwa anayafanya kwa upande wetu Ukiona hata namna jinsi ambavyo kadi zilivyokuwa zikitembea, unaona kabisa mwamuzi amekuja kwa maagizo maalum. All in all, sisi ameshatokea, hakuna namna, inabidi tuyapokee. Timu imepambana vile ambavyo hayakuwa matarajio yetu kwamba timu itafika pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema hatuna cha kuwadai wachezaji, hatuna cha kuwadai uongozi, lakini timu imepambana.
Ndio. Ndio.
Mechi hii brother, mpaka Simba kufika finali kulikuwa kuna figisu nyingi sana.
Ndio. Figisu nyingi sana.
Kulikuwa kuna figisu nyingi sana ndani ya nchi, hasa upande wa hawa jamaa zetu.
Ndio. Okay, waliwafanyia figisu sio upande gani?
Kwa hiyo ukiona mpaka Simba amepambana mpaka kwenda hii mechi inaenda Amani, kuna mambo mengi yaliyokuwa yakifanyika ili kwenda kuidhoofisha Simba, Simba asichukue kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa sababu kama Simba angechukua kombe la shirikisho, kwao ingekuwa ni kilio na msiba mzito pale Jangwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake walichokuwa wanataka kwamba tufanane, na wamefanikiwa kile ambacho wao walichokuwa nakitaka.
Lakini si mlikuwa mnajua namna gani wanavyofanya, kwa nini mmeshindwa kulidhibiti kabla?
Sasa tulifocus na mechi baada ya kuona yale ambayo yalikuwa yakifanyika nje ya uwanja. Sawa? Sisi tulifocus na mechi. Na baada ya kufocus na mechi, mechi imekwenda kuamuliwa ndani ya dakika 90 kwa maamuzi ambayo tumeyaona ambayo si ya haki. Lakini tunajua mambo mengi sana yaliyokwenda kufanyika. Kuna siri nzito sana ya mambo yaliyofanyika juu ya hii mechi.
Siri nzito. Okay.
Kwa hiyo tunanyamaza tu, hatuna namna ya kuweza kuongea, lakini ni hivyo tu kwamba tumeshakubali.
Mmeshakubali. Kwa hiyo sasa hivi mnajipanga na michezo inayofuata.
Tumeshakubali. Tunajipanga tena michuano ya klabu bingwa ya msimu ujao.
Okay. Sawa, tuje kwenye mchezo wa ndani ambao unaofuata, Simba dhidi ya Singida Black Star, ambayo mkishinda hiyo mechi mnaenda kukutana na watani wenu. Unafikiri hii itakuwa ni muhimu zaidi mechi kukutana na watani wenu ili mradi kujua namna gani mambo yanavyoenda msimu huu?
Hili limeshapita. Hili limeshapita na limeisha. Na mwisho wa siku chini ya uongozi, chini ya benchi la ufundi, mwalimu anaandaa mikakati kwa ajili ya kuelekea mechi ya kesho katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ngumu, sio mechi nyepesi.
Ndio.
Tuko nyuma mchezo moja kwa maana ya kiporo.
Ndio.
Tunakwenda kucheza kesho. Tunakwenda kwa nguvu kubwa. Tunajua nguvu iliyokwenda kutumika Zanzibar ya wachezaji kupambana, nguvu ile ndio tutakwenda kuielekeza kwa ajili ya mechi ya kesho na hatimaye kwenda kupata point 3 katika mechi ya kesho uwanja wa
Ndio. Okay, mnajipoza sasa.
KMC. Hii ni mechi nyingine inakuja kwa namna yake, ni mechi nyingine tofauti na iliyoisha. Lakini mechi ya ligi, mechi ya ndani, tunahitaji point 3 ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC 2024 na 25.
Hii Federation dhidi ya Singida Black Star.
Kumbe tunacheza CRDB.
CRDB. Federation.
Umenichanganya sasa. Kuna mechi mbili hapa. Tunamaliza na tunacheza hii, alafu kuna mechi inayofuata pia na Singida. Kwa hiyo sasa hapa umenichanganya kidogo.
Wewe. Okay.
Kwa hiyo mimi sasa ni hivi.
Sasa ni mmoja kwa ukizungumza, lakini mnaanza hii ya Federation.
Tunaanza Federation. Sio mechi nyepesi. Ni mechi ngumu ambayo inahitaji, ni mechi ya knockout. Tushinde tuingie finali.
Ndio.
Tunakwenda finali brother. Tunakwenda finali kwa maana kwenda kumpiga Singida Black Star na hatimaye kwenda kuwafuata hawa jamaa zetu, tukawaonyeshe kile ambacho kilichokuwa kinawafanya wao wanasema kwamba waleti timu.
Mnasubiri. Okay. Na mnawatangulizia mbele Mpanzu.
Sio Mpanzu tu, wako wengi.
Wako wengi.
Wako wengi wachezaji wa Simba wako wengi.
Na yule aloshinda finali ile ya mwisho.
Na ukiacha huyo wako wengi brother.
Okay.
Anzia golini mpaka juu. Kwa hiyo tuna timu iliyokamilika, tunaamini. Singida tunawaambia kwamba wao wacha waje, sisi tuko tayari kwenda kubato nao, lakini mwisho wa siku Simba anakwenda kuchukua alama na kwenda katika finali ya Confederation. Yeah.
Sawa sawa. Shukrani sana IZACK.
Bana, mimi nakushukuru, lakini tuma salamu hizi
Ndio.
kwa wenzetu kwa yale ambayo tumeyaona wakiyafanya. Tumekaa kimya, lakini sisi tutakuja kuwajibu kwa vitendo.
Utakuja kuwajibu?
Tutakuja kuwajibu kwa vitendo kwa yale yote ambayo walioyafanya.
Mmelihifadhi.
Sisi tumeyaweka bakaa, lakini tutakuja kuwajibu kwa vitendo.
Mnahifadhi.
Tunayahifadhi, tutakuja kuwajibu kwa vitendo.
Malipo hapa hapa duniani.
Malipo hapa hapa. Kama wao wanasema sisi wao hawaleti timu, jiulize kwa nini walileta gari kule Bunju Ndio unakuja kutoa kwamba ndio yale yale ambayo aliyokuwa akizungumza aliyekuwa msemaji wao nyuma, kwamba wenye akili ni wawili.
Okay.
Wewe haiwezekani unasema uleti timu alafu unachukua gari unaleta Bunju. Kilichokuleta Bunju ni nini? Wana shida sana wa jamaa zetu. Na ndio maana wamepewa majina mengi, Bongo Wazi, Yebo Yebo, sawa, Kanda Mbili, yani majina yote yao ni yao. Kwa hiyo uone ukipima majina na akili zao jinsi zilivyo, hakuna tofauti brother. Si umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Karibu kesho katika uwanja wa KMC Complex kuona Simba anavyozichanga karata zake tatu kwenda kumtoa Singida Black Stars.
Tutakuwepo. Tutakuwepo.
Utakuwepo eh?